Kuteseka hadharani, uraruliwe nguo, upigwe mbele za watu. Wewe tu sahii ukisengenywa Mama Elizabeth, hautakuja kanisani tena. Eti nilisengenywa kanisani, eti walinisema. Mtu tu nasema nimesengenywa. Wengine walipigwa maumivu makali, wakararuliwa manguo hadharani, lakini walikuwa radhi, hata wakakubali kuteseka na wale walikuwa wakiteswa hivyo. Wanasikia watumishi wamefunga korokoroni, awali wanaenda kutembelea kule korokoroni, wanasema sasa basi sisi nasi tuko tayari kuteseka. Lakini sasa hivi mtu peke yake mahali hapa akikosa tu chakula kimoja cha jioni, akikosa tu chakula kimoja tu cha jioni, yeye safari yake na Yesu Kristo inakuwa ni ya malalamiko, inakuwa ni ya kunung'unika, inakuwa ni ya kunung'unika, inakuwa ni ya kunung'unika, inakuwa ni ya kunung'unika. Watu ambao hawastahimili alama za wokovu, watu ambao hawajazoea kuvumilia wokovu ili kupate kuonekana nguvu za uvuvio. Yesu akaamua akasema, nichapwe nitachapwa, kutukanwa nitatukanwa, kukejeliwa, kudharauliwa, kupigwa msalabani msumari ni sawa,
Nitaenda hata mpaka kaburini nife, nitakufa.
Alipokubali kufa, alipokubali kubeba alama za wokovu, kuna nguvu za uvuvio uliomfuata mpaka kaburini. Ikamwambia hata mkibondwa hauwezi kabondeka, hata ukikataliwa hauwezi ukaachwa.
Hata unateseka kila upande, lakini hauangamizwi. Paul understood this. Paulo alipata kuelewa hili, ndio maana anatuambia mimi niko tayari kila wakati nikaupeana mwili wangu ukateswe, ukawa maalama, ukateswe ili nikapata alama za wokovu. Siku moja nitashuhudia, nitasema angalie.
Yesu akafufuka. Watu wengine wakashikwa, akawa na shaka, wasema ni yeye kweli. Akasema gusa mkono, gusa mkono, angalia vizuri.